Na hata mkipiga kelele, serikali uchaguzi ilikuwa imeisha. Hakuna siku tutaenda uchaguzi. Ndio ninawaambia watu wa opposition, mkae polepole, tupange serikali na mfanye kazi tufanye kazi kwa njia mzuri. Na mjue hii serikali yetu bado ni changa. Sasa, nimesikia mkipiga kelele, oh, vitu zimepanda, oh, vitu. Munataka serikali iende aje? Habari zenyu wanabunge? Nimesikia mkiongea mkikosoa serikali. Mimi naitwa Richard Ogecha na mimi ni mtu ya Kenya Kwanza. Nimesikia mkipiga kelele, oh, vitu zimepanda, oh, vitu. Munataka serikali iende aje bila vitu kupanda na iendelee aje? Na mjue hii serikali yetu bado ni changa. Hata wewe ukihama kwa nyumba leo lazima upange hii, upange hii, upange hii ndio nyumba ipangike vizuri. Ndio ninawaambia watu wa opposition, mkae polepole, tupange serikali na mfanye kazi tufanye kazi kwa njia mzuri. Na hata mkipiga kelele, serikali uchaguzi ilikuwa imeisha. Hakuna siku tutaenda uchaguzi. Na tunaomba hata nchi ya Amerika saa hii wako na 30 trillion deni. Hii deni yetu kidogo ya Kenya ndio tunataka tuongeze deni ili Kenya iendelee mbele. Na hata ninashukuru sana Mr. Riggy G, aliongea kitu ya maana sana. Serikali ni kampuni. Kampuni unanunua shareholder, usiponunua share hiyo kampuni sio yako. Sasa nyinyi watu wa opposition tunajipanga 2027. Musipojipanga muingie kwa hiyo kampuni, mutakaa nje tu, mutaendelea tu kupiga kelele na tunasema hiyo secession, mnasema maandamano, muachane naye. Wacha raia wafanye kazi. Hata vitu zikiongezeka, hata Zimbabwe watu walikuwa wananunua mkate karibu shilingi 500,000 na gunia, na watu wanaendelea, hakuna mwenye amekufa, tutakufa. Wacha Ruto aendelee na kazi, apange serikali. Mulikuwa mmeshindwa, na mkishashindwa sasa kelele kila siku, kelele kelele kila mahali, mara maandamano, mara wapi, munaribu biashara ya watu. Ninaomba ya kwamba sisi kama watu serikali tumesimama na serikali imara, na tutakubali hii upuzi hii opposition wanaleta. Mwenye ataleta shida tutadili na yeye kweli kweli kabisa, ili serikali iendelee mbele. Ama mnataka tukae kama Somalia?
Are we ready?
Mnataka tukae kama Somalia?
We are ready.
Hatutaki kukaa kama Somalia, tunataka kukaa kama nchi ya Kenya. Ndio naomba wale wanapiga kelele pande hii pande hii, wengine nasikia wanaosema Mheshimiwa Atwoli atetee wafanye kazi. Hiyo ni kazi yake, lakini lazima kazi iko kwa mpango, sio uamuke tu asubuhi munaanza hii na hii. Ndio naomba watu wa serikali wale tuko hapa tukae gangari. Hii watu wa opposition wanapiga kelele kila mahali, wachana na hawa na muendelee na kazi. Asanteni.